Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story. Karima Story pia ameweza kuposti bwana video ambayo inaonesha yule King Bae ambaye Zari the Boss Lady bwana aliweza kutupostia mkono.
Watu wakaona tu mkono.
Watu wakasema wewe, hebu acha kutuchezea. Sasa watu bwana wamepata video na Karima Story ameposti na kusema kwamba wambea tushindwi kitu. King Bae wa Zari the Boss Lady, nimejua kwa nini anamficha ficha. Wanawake weusi wote wanapenda wanaume kwamba wanawake weupe wanapenda wanaume weusi. Anasema ila mimi sio kwa rangi hiyo aisee, ya shemeji imezidi mno.
Ni hatari.
Anasema wanawake weupe wanapenda wanaume weusi, lakini mimi sio kwa rangi hiyo ya shemeji.
Wanapenda weusi.
Sio.
Amemkataa. Kwamba amejua ni kwa nini Zari alikuwa anamficha ficha.
Alikuwa anamficha.
Ila Karima Story hapana, ni hapana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama Chikumbalanga. Sasa kwamba nimerudia kuangalia, halafu kama kweli atakuwa ni Mganda mwenzie. Huyu mwingine akasema kwamba huyu bibi aisee ajielewi. Kwa sababu kwamba ila sisi wabongo bwana, kesho Karima Story akija na picha zingine na kwamba kesho Karima Story akija na picha zingine na kutuambia kumbe yule wa jana sio. Na sisi tutakubali. Anasema kwamba Watanzania wote wataanza kutoa povu tena. Ndio maana Zari anatutokanaga kuwa tunalala chumba kimoja na mende nyingi kweli kweli. Kitu unaambiwa tu unaanza kutoa povu bila hata kuwa na uhakika nacho kweli. Anasema kwamba ni kama hapo hivi Watanzania wote wameshakubali.
Wameshaamini kwamba ndo yeye. Ndo maana hata kina Juma Lokole wanasema kumbe ndo yule, wamekubali, maana yake ndo mhusika mkuu.
Ndio yeye.
Sasa tutafanyaje sasa ndugu yangu? Inabidi wakubali hivyo hivyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba atuwe na hakika nacho kwamba hata uwe na uhakika nacho, kwani Zari haruhusiwi kuwa na bwana. Zari ana maisha yake bwana, hata akitoka na babu. Hata akitoka na babu, akitoke na nani, anasema kwamba hayo yote ni maisha yake. Kwa nini wabongo tunamfuatilia maisha yake? Ina maana huyu Karima Story kwamba ina maana huyu Kari kawashika akili kuwa kila analosema lazima muone yupo sawa. Mbona yeye hawaoneshi bwana wake na familia yake pia?
Wanataka na yeye afanye hivyo.
Kwamba Karima Story pia tuoneshe.
Kuna hiyo au wengine wanafikiria bali Karima Story sasa ni mdada likubwa. Mbona kadogo kale tu, yani kale kenye bado kamdada.
Wanamjua wote. Wote wanamjua.
Kwamba ni kama kawaida tu, kaonyesha familia ya, yani mji wake au familia wa ndugu zake.
Wanataka Karima Story aoneshe bwana wake na familia yake.
Okay.
Huyu mwingine akasema kwamba wabongo bwana hakuna lolote. Zari alishatufanya sisi ni machizi. Huyu hapa anasema kwamba Karima Story atakayekuja kukuoa walai ajipange. Mbona utatoboa siri zenu mwenyewe?
Kama ataenda kutangaza.
Karima Story mwenyewe ndo atatoboa siri.
Mbona hawezi nifanye na, lakini mimi naamini itakuwa ni ngumu.
Jamani, bibi nifanye kidogo.
Tena itakuwa ni ngumu. Nakuta mpaka sipa na mpenzi wake, lakini ni siri yake, kile kinacho anapigwa, lakini
Anasema afa anasema kwamba wanaume wengi wanaogopa kumfuata sababu ya umbea.
Kwamba wanahisi huyu anaweza kaja kanitangaza, lakini ukuta sio, hayuko hivyo kabisa. Yaani ni mtu ambaye kwenye issue zake anabaki kwenye issue zake tu zinamhusu yeye. Kama ni mambo ya familia yake inamhusu familia yake. Akija huku tena mambo ya wasanii kuongelea yanahusu. Yaani sidhani kama kuna mtu hivyo wa kwenda kutoa mpaka na siri za ndani za kwao. Si kwetu sisi hatunaga msofa, tunakaa chini. Alafu kisa kazi yako ni umbea.
Umegasa kwamba wambea wa bongo amebebewa akili zenu na huyu mama Karima Story. Kweli juzi tu alishasema Insta kumepoa kweli kweli. So kaamua kuliamsha dude. Sasa nyote mnamuongelea yeye. Jamani.
Stori zote zimekuwa kwake.
Ila Zari ana upepo Zari.
Of course, yuko vizuri. Kufanya tu tukio moja watu wameweza kumuongelea.
Sasa kwamba yani Watanzania wote sasa hivi macho kwa Zari tu.
Utafanyaje?
Zari ni mtundu sana. Yani hapo anasema subiri nifanye hivi mtaona. Na kweli peji zote sasa hivi ni Zari tu. Kwa sababu kwamba anacheza na akili zao wote.
Anasema hakuna cha bebi mpya wala nini hapo. Sasa anacheza na akili zao. Yaani huyu anayeandika yeye sio mbongo.
Ni nani? Eh? Au labda ni Mkenya. Eh? Kwa sababu atakuwa Mkenya labda huko hata Waganda nini.
Na okay, atakuwa Mkenya.
Kwa lakini mara nyingi watu wanajuaga ni mara nyingi sana.
Kiswahili aga wanavyo type.
Mara nyingi tunaamini tu hao ni wabongo, anacheza na akili zao. Maana yake hao ni timu zao wenyewe wanajitoa. Wanajitoa.
Alafu timu Zari wote aga ni wa South Africa.
Wote yani wale wanajionaga wenyewe ni Waganda.
Yaani wewe ukiwa timu Zari huko Tanzania, wewe sio Mtanzania, wewe ni South Africa.
Wewe una mataifa matatu, mimi ni Mganda na South sana sana, afu Tanzania kidogo wako anakuja kuja mara moja. Lakini anaishi Tanzania. Akija Instagram anakuwa ni Msauzi. Mapema sana.
Yaani Instagram inamchukua tap inamweka South.
Ni Msauzi kwamba wewe sio Mtanzania, wewe ni Msauzi.
Kwa hata comment zako unakuta hivyo Tanzania kweli mna akili nyie?
Wenyewe Tanzania kabla mjielewi. Wakati ni Mtanzania, watu wanakuta anapiga maziwa hapo na maziwa mgando na viazi. Alafu kumbe hivyo Tanzania mnajielewa kweli? Alafu yeye si ni mnani, si Msauzi, si Mganda kwa sababu tu ya utimu.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zari asipoongea lolote Instagram mnakosa cha kusema. Sasa mnataka kwamba sasa mnamtafuta aseme, sio? Kwa sababu kwamba hivi unajua kama shilingi 5,000 inaweza ikakutengenezea shilingi 9,000 kwa biashara ambayo wengi wanaipuuza. Njoo jifunze kwangu. Sawa baba, tutakuja. Kwa sababu kwamba huo ni wivu tu Kalima Story. Kwa sababu kwamba King Bae ndio mweusi hivi kama uvungu wa jamani. Jamani.
Mambo mazito. Wanaongea majitu ambayo hayapo.
Umeongea sawa kwamba mama lao mashauzi ya wigi utafikiri zake. King kwamba King ameandana. Wameendana kwamba King wameendana sana kwa kweli.
Wameendana sana kwa kweli.
Maana yake King Bae wameendana naye.
Wameendana naye sana. Kalima Story kauliza wanaendana? Maana yake watu watoe maoni yao kwamba wanaendana au hawaendani.
Sema siku zote mwanamke akiwa mweupe lazima atafute mwanamume ambaye ni black.
Au maji ya kunde wakati amebalance pote, lakini wakati mwingine mtoto anaweza kumfuata mshua tu, mama silambe kitu chochote.
Ili mtoto aje azaliwe pale amebalance.
Kuna watu wengine wana damu kali, mtoto anamfuata baba tu, yani anakuwa ni mweusi, kama ni mweupe anakuwa mweupe.
Kama mke wangu ananiambia gani, anaomba watoto wake wote waje wafanane na mimi.
Wewe mke wako huyo unataka kuja kumpata?
Baba. Mke wangu. Naye hadi sasa hivi na familia.
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu kwamba bwanake mpya ana macho kama ya Mwijaku wa kizungu.
Mmoja kwa kizungu. Mmoja kwa kizungu ndo aje. Mmoja kwa kizungu.
Kwa sababu kwamba mbona haonekani? Wacha nivae miwani.
Hawampati?
Yaani eti giza.
Okay, jamani, mbona mnafanya hivyo lakini?
Wanaona giza.
Mzee jamaa katulia. Unajua unakuta yule mheshimiwa, eh? Ana pesa zake, ana makampuni ya kutosha, ana pesa za hatari.
Atafunga watu.
Inabidi mimi namsubiri dada wa taifa ili aje kama ni kweli atoe ufafanuzi zaidi, atatuelezea kama huyu ni mfanya biashara, anafanya kazi gani, tutajua kupitia yeye.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.